Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Siku ya leo ni siku nyingine tena, sasa tumeanza rasmi kurudi kwenye kazi za jamii baada ya kutoka kwenye maombolezo ya kumpoteza rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alitangulia mbele za haki. Tulikuwa bado hatujarudi vizuri, lakini kwa sasa tumerudi. Tunaongelea bidhaa zetu, lakini pia tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye meza zetu au yanajiri kwenye ofisi zetu, kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Leo niko na mama ambaye ana changamoto kubwa na amepata bahati ya kupata watoto watatu, lakini watoto wake wawili wana shida kubwa. Mtoto wake mmoja ana tatizo la ngozi, ugonjwa ambao unajulikana kama ichthyosis, ugonjwa ambao kama alionao mtoto wangu Chacha Robert ambaye unamuona hapo. Huyo ni Chacha ambaye ameteseka sana na ugonjwa huu ambao unajulikana kwa jina la, yani kitaalamu wanasema ni ugonjwa unaojulikana kwa jina la ichthyosis. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye amekuja na mama yake, mmoja ana shida hiyo ya ugonjwa wa ngozi, lakini mwingine haongei, hatembei wala ni mtoto wa kuhudumia kila kitu pale alipo. Ana changamoto nyingi ambazo tutakwenda kuongea naye, tutamsikiliza, tuangalie ni jinsi gani ya kumsaidia. Lakini kabla sijaenda kuongea na mama, ninatamani kuongea na wewe ambaye unaipenda afya yako ya ndani na nje. Nikisema ndani, unapenda afya ya mwili wako, yani maradhi, kupambana na maradhi kwenye mwili wako. Lakini pia na wewe unayependa afya ya ngozi yako. Ngozi yangu mimi ninaipenda, ninailinda, ninaitumikia, na pia kulinda ngozi ikawa kama ya kwangu lazima uwe na muda wa kutosha. Kwenye ngozi yangu mimi natumia facial ambayo ninafanya facial kila baada ya wiki 2, lakini kama hujaanza kufanya facial unatakiwa ufanye mara mbili angalau kwa mwezi au kila wiki kama ngozi yako ina matatizo. Facial hii ni imetengenezwa kwa kutumia matunda na inaitwa Charm and Glow Facial. Yani ngozi yako inakuwa charming na yani ngozi yako inakuwa charming. Unajua ngozi yote inayopumua na muonekano ukawa mzuri lazima unakuwa uko charming. Lakini pia kuna ile mng'ao wa ngozi sasa ambayo ndio glow. Na hii anakwambia ni Herbal Facial Kit. Ina bidhaa humu ndani, step ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Kuna cleanser, kuna spa, kuna scrub, kuna mask na kuna rejuvenation ambavyo vinaenda kutengeneza ngozi yako kidogo kidogo. Unaponawa na sabuni nzuri kama hizi ambazo tunatengeneza, lazima mara moja moja huwe unafanya facial. Sabuni nzuri peke yake haisaidii ngozi yako kuwa nzuri. Unanawa na sabuni hii, unanawa kila siku, lakini angalau mara moja moja basi ufanye facial. Facial hii bado tunayo na ina ofa kubwa. Hii pakti moja ni shilingi 2500. Kwa hiyo 10,000 unapata pakti nne na unazipata kwetu, na popote ulipo tunakutumia. Uwe nje ya Tanzania, uwe ndani ya Tanzania, tunakutumia bila tatizo lolote. Kwa hiyo kwa wale wanaotumia sabuni zetu, nina message nyingi sana ambazo nimetumiwa na watu ambao wanatumia hii sabuni ya kopo. Mwingine anasema alikuwa na alama kwenye makwapa imemuondolea. Mwingine anasema alikuwa na stretch mark imempunguzia. Mwingine alikuwa na rangi kwenye macho imemsaidia. Mwingine alikuwa na rangi kwenye kwapa imemuondolea. Yaani ni kwamba ni sabuni ambayo inafanya vizuri sana kwenye afya ya ngozi yako ya nje. Na sabuni hiyo unaweza kuogeshea kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima kabisa. Haina madhara kwa sababu ni sabuni iliyotengenezwa na mitishamba na matunda. Lakini pia tuna sabuni ya kipande ambayo wengi wanaifahamu. Hii ni sabuni ambayo nasema siipigii kelele sana kwa sababu ni sabuni tayari ambayo watu wameifahamu na wanaitumia na wengi wanaijua na imewasaidia sana. Ni sabuni yetu ambayo ni bar. Lakini tuna mafuta. Natamani kila anayenitizama atumie haya mafuta kupaka kwenye ngozi yake ya mwili. Yaya unapaka tu. Ni mafuta ambayo yamechanganywa mafuta ya ng'ombe ambayo ni samli, lakini tuna mafuta ya mlonge hapa ndani na mafuta ya avocado. Haya mafuta unaweza ukatumia na ngozi yako ikawa nzuri, nyororo ya kuvutia. Haijalishi una ngozi ya mafuta, haijalishi una ngozi kavu, haijalishi una chunusi, haijalishi una rough skin, unatumia, mtu yeyote anatumia. Kwa hiyo ngozi yako inakuwa nzuri sana unapotumia Mafuta haya. Lakini mbali na haya, kuna haya ambayo haya mafuta ni ya parachichi na mlonge. Kwa chupa hii niliyoshikilia moja, unaweza ukaichanganya kwenye mafuta yako ya kula dumu la lita 10 na yakakusaidia kuondoa sumu iliyoko kwenye yale mafuta ambayo unaenda kupikia. Lakini mafuta haya kwa wale wajawazito ni vizuri ukanywa kifuniko kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni. Inakusaidia vitu vingi sana. Natamani uchukue simu yako au uende kwenye kompyuta yako uandike faida ya mafuta ya mlonge kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Uandike faida ya mafuta ya parachichi kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Cha kushangaza, mafuta haya yanatengenezwa Afrika, lakini yanakwenda kuuzwa nchi za Asia na huko nchi za nje, Ulaya. Wenzetu ndo wanajua faida ya mafuta, lakini sisi ambao tuko Tanzania tunayaona ni kitu cha kawaida kawaida sana. Haya mafuta mpaka upate hii chupa, haya ni maparachichi zaidi ya 10, lakini ni mlonge zaidi ya kilo 4 ndio uweze kupata hii chupa, na ndio maana kidogo mafuta haya yanakuwa yana gharama, na gharama yake bado sio kubwa sana, kwa sababu hii chupa unayoiona ni shilingi 25,000, ila inafanya maajabu. Na maajabu mengine ni wale ambao hawana nywele, wale ambao wameanza kupata uwalaza, yani kipara. Akitumia haya mafuta yanafungua pores ya kichwa, vile vitundu inafungua na nywele zinaota vizuri sana. Mfano mkubwa, mimi mwenyewe nywele zangu zilikuwa zimekatika sana kabla sijarudisha hizi dread. Nilikuwa na nywele zimeanzia huku kutokana na kwamba nilikuwa nafanya sana kuweka lace wig. Kwa hiyo zile gundi za lace wig zilikuwa zinaning'ofoa nywele. Lakini mafuta yamerudisha nywele zangu vizuri, na nywele zangu sasa hivi ni nzuri, ni nyingi, hata nikiondoa dread nakuwa na nywele za kujidaia. Lakini pia yamemsaidia sana mamangu mzazi, alikuwa ameshapoteza nywele zake zimekuwa weak, lakini sasa hivi mafuta haya yamemsaidia, nywele zake zimekuwa natural, ni ngumu, anachana na furahia nywele zake. Zaidi ninapenda kuongea na wewe unayenitizama juu ya chai yetu ya Nifo Miracle Chai ambayo inazidi kuendelea kusonga mbele. Hii chai inafanya maajabu. Nilikwenda kijijini Moshi kwenye msimu wa Pasaka. Nimekuwa nikimtumia mamangu sana hii chai, anatumia, amekuwa akigawia marafiki zake ambao wanaumwa miguu, wanaumwa pressure, sukari, vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nilipoenda mama kaniambia kama unakuja naomba uje na chai nyingi, watu wengi sana wanataka chai. Kwa hiyo nilipofika nilijaribu kutembelea watu wachache ambao wametumia chai yetu. Ukweli kuna vitu ambavyo viko ndani ya hii chai hata mimi mwenyewe sivielewi, kwa sababu chai inafanya vizuri sana. Kama una gout, una sukari, una pressure, una vidonda vya tumbo, tumia hii chai. Hili kopo moja kama una shida litumie ndani ya siku 12 liwe limekwisha. Kopo linalofuata unatumia siku 18 au siku 15. Kopo la tatu unatumia mwezi mmoja. Kopo la nne unatumia sasa kama maji yako ya kunywa. Hautakaa ukaona disturbing kwenye mwili wako, sijui vihoma homa, vimafua, vi UTI, sijui huwezi. Na wale mnaoteseka na siku zenu za hedhi, tumieni hii chai, hamwezi kujuta. Lakini pia kuna taasisi nyingine ambayo ninashirikiana nayo, dawa zao na hii chai unachanganya, kama upati mtoto unapata mtoto. Kama unataka mapacha, kuna jinsi ya kutumia, unapata watoto mapacha. Kama unataka mmoja, yani ni watu wameshaanza kutumia na matunda yameanza kuonekana. Nenda kwenye ukurasa wetu wa Instagram ukiandika Flora_Nitetee2 utaona baadhi ya watu ambao wameanza kupata matunda kupitia bidhaa zetu za mitishamba, wamepata watoto. Lakini pia inakusaidia sana kwenye hormone imbalance, wale mnaopata fibroids, basi tupigie ili tuweze kukusaidia uondokane na hilo tatizo. Hii ni Charming Glow ambayo iko ni dozen moja. Wewe uliyeko mbali na Tanzania, wewe tupigie au mpigie wakala wetu yote unayemuona hapo namba zake ili aweze kukutumia. Ukipata hii box moja kama uko Oman, utaitumia ikiisha ina ngozi yako imekuwa nyororo sana. Tumia Charming Glow na wia sabuni zetu, paka mafuta ya ng'ombe au paka mafuta ya parachichi na mlonge, uone jinsi gani ngozi yako ambavyo itakuwa nzuri. Mimi ngozi yangu ni nzuri kwa sababu ninatumia vitu vya asili. Nitakwenda kuongea na mgeni wangu ambaye amefika kwetu kuomba msaada kwa ajili ya watoto wake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa na mgeni wangu ambaye amenitembelea, tutamsikia majina yake na ni nini haswa ambacho kimemleta kwetu, lakini mimi tu mwenyewe tayari nimejionea. Naona mtoto huyu ana shida ya ngozi, lakini pia anaonekana ana tatizo lingine tena, nadhani la kiafya. Siwezi kusema sana kwa sababu mimi sio mtaalamu, lakini ana mtoto mwingine pia ambaye ameongozana naye ambaye ana ulemavu, haongei, hatembei na ana mwingine mgongoni. Karibu dada na pole sana.
Asante.
Hebu tuambie unaitwa nani, umetokea wapi na historia ya maisha yako angalau.
Mimi majina yangu naitwa Meresiana Dionisi, natokea Mkuyuni. Shida yangu kama unavyoniona ni hawa watoto. Tangu niwazae ni kama unavyoniona. Nilikutana mwanaume akanizalisha watoto, lakini nilipofikia akabeba mimba ya huyu mtoto mdogo, ifikia miezi 2 akaondoka. Na alipoondoka sikujua alielekea wapi, sababu ni mtu ambaye tulikutana naye mjini. Nilikuwa kwenye utafutaji na yeye kwenye utafutaji, tukakutana naye. Baada ya kubeba mimba ya huyu miezi 2, labda aliangalia huyu nimezaa ni mlemavu, huyu naye mlemavu, akaona labda na huyu naye nitajifungua ni mlemavu. Akaamua kunitelekeza akaondoka. Baada ya kuondoka alibadilisha line. Na mbaya zaidi kwa alikuwa sijakufahamu.
Ulikuwa hujui anatokea wapi?
Yeye alikuwa sasa ni mtu wa Musoma.
Kwani wewe wakati unaishi naye ulikuwa hujawahi kwenda kwao?
Nilikuwa sijawahi.
Na hakuwahi kukuonyesha hata ndugu yake yeyote?
Hamna. Baada ya kukutana naye nijifungua mtoto nikamwambia twende nipeleke nyumbani kwenu. Akasema inabidi kwanza nitafute nauli, tujipange vizuri tufanyeje, ndio twende nipeleke nyumbani.
Kwao ni wapi?
Yeye ndiye mtu wa Musoma.
Mtu wa Musoma. Kwa hiyo hujawahi kuonana naye tena?
Sijawahi.
Na hajawahi kuja kuona watoto tena?
Hamna, na laini
Huyu wa kike ana shida gani?
Huyu wa kike tatizo lake kama unavyomuona ni mlemavu, hatembei. Kwenye mikono na yeye kama unavyomuona tatizo lake ni kwenye upande wa kula. Anaposhika chakula anageuza mikono. Hali. Na pia ni mtu ambaye anajisaidia kwenye nguo. Tatizo la kuongea haongei. Ndio tatizo la huyu mtoto. Yaani kwa upande wangu sina ule uwezo wa kusema ni wamudu watoto, nimeshindwa. Nimekaa kwa ndugu na ndugu nao naona muda mwingine kama imekuwa ni msalaba na mzigo.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Na tatizo la huyu ni nini?
Tatizo la huyu mtoto kama unavyomuona ni upande wa ngozi. Nimeshazunguka hospitalini, ukienda na kuambia tatizo la ngozi, lakini kwa kadri ya uwezo wangu ninavyojaribu kujaribu nashindwa. Nikienda kwa waganga wataalamu wa kienyeji wanakuambia niliangalia nyoka, lakini
Uliangalia nyoka ukiwa?
wanadai labda nilipita kakuta labda nyoka amepiga huko nikasikia harufu ndio ikawa kama nizuru hivyo. Lakini sasa najaribu kila ninapoambiwa najaribu basi hata nifanikishe. Nimeshajaribu na penyewe naona
Kuna ugonjwa unaitwa ichthyosis, ulishawahi kuusikia?
huwa nausikia.
Sasa huo ugonjwa ndo anao mtoto wako. Huyu mtoto wako anahitaji awe anavaa nguo za cotton, anahitaji uwe unampaka mafuta kila wakati, mwili wake huo una mafuta. Usiku anajikuna
Yaani usiku halali nakuta anacheza ni kama design ya nyoka kitandani hivi.
kwa sababu anawashwa.
Eh,
Ngozi yake haitakiwi kukauka kabisa. Umenisikia?
nasikia.
Kwa hiyo ukipata mafuta, mimi nitakununulia haya, utaenda nayo, sawa? Huo unampaka. Kila baada ya masaa 4 unampaka mafuta. Kila baada ya masaa 4 unampaka mafuta. Kwa sababu ngozi yake inakauka. Si anatoka magamba kama nyoka.
Eh,
Kwa hiyo mpake ya mafuta. Alafu baada ya wiki moja utamrudisha tena nimuone. Sawa eh?
sawa.
Lakini pia una simu?
Eh, simu ninayo.
Namba yako unaijua?
Nilipewa.
Hebu itaje namba.
0752527484.
84.
Mm.
Basi mtazamaji, huyu ni Mtanzania mwenzetu, kwa hiyo unayetufuatilia, naomba tumsaidie ili aweze kupata chochote cha kusaidia watoto wake. Umepangisha ama unakaa kwenye nyumba yako?
Nilikuwa naipanga leo mwanae, baada ya kuondoka nikashindwa kila kitu, ikawa natumia. Kwa sasa hivi niko tu kwa dada yangu.
Unakaa kwa dada yako.
Mm.
Na msaada mkubwa unaotaka wewe ni nini?
Yaani msaada mkubwa nilikuwa nahitaji, yaani msaidie kiuwezo tu, hata kile sehemu tu ya kusema nijikizi, ili niwe napata mahitaji ya kuhudumia watoto wangu.
Ukiwa kwa huyo huyo dada yako huwezi kufanya biashara?
Hata kwa dada yangu naweza nikafanya biashara, lakini
Biashara gani unaweza kufanya ili kuhudumia hawa watoto?
hata kakibanda tu.
Shilingi ngapi labda mtaji?
Mtaji hata 80,000 tu inanitosha.
80,000 haiwezi kukutosha. 80,000 utapata hapo hela ya kula, utapata hela ya kununua dawa ya huyu. Sababu hii unatakiwa uendelee kuitafuta.
Sawa.
Leo nakupa hii hapa, hii inauzwa shilingi 35,000. Nakupa leo. Ikiisha unaweza ukaja ukanikosa. Lazima uendelee kuinunua kwa ajili ya kumsaidia mtoto, kwa sababu haya mafuta yanamsaidia sana. Si umeona nimempaka hapo kilichotokea, umeona?
Nimeona
Si umeona ngozi imesinyaa kabisa, imebadilika.
imebadilika.
Kwa hiyo nataka umpake hii, baada ya siku 7 umlete nimuone.
Sawa.
Kwa hiyo unatakiwa upate zaidi ya shilingi 80,000. Namba yake jamani ni 0752 52 74 84. Naomba mwenye chochote amsaidie ili aweze kununua haya mafuta kwa wingi, kumhudumia huyu mtoto ambaye ngozi yake ina shida, lakini pia aweze kupata angalau mtaji kidogo, aweze kununua chakula cha watoto wake, amnunulie yule Pampers kama akiwa anatoka kama hivi, lakini pia aweze kufanya biashara. Namba yake ni 0752 52 74 84. Dada, watu wengi ninawaombea hela lakini wanaenda kutumia hela ndivyo sivyo. Ukipata hela hakikisha unazipeleka kwenye kitu ambacho umeziombea.
Nasikia.
Tumeelewana?
Nasikia.
Siwekagi namba ya mhitaji kwenye kipindi, lakini naweka ya kwako kwa sababu unaona wewe ndio mwenye watoto, si ndio? Kwa hiyo utakapopata, ukipata 500 niambie. Mimi nitakuwa tu nakusaidia kukupa maelekezo. Ukipata milioni 10 ni za kwako, sio za kwangu.
Nasikia.
Ni za kwako. Ili mradi tuwe na ushirikiano, uniambie nimepata hii, nimepata hii, nimepata, kwa sababu watu wengi wanakuwa sio waaminifu.
Kweli.
Unaweza ukapata hela nikakuta umetupa huyu mtoto.
Siwezi.
Umenisikia?
Ningekuwa wakutupa ningekuwa nimeshawatelekeza zamani.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo basi mtazamaji, sina la ziada, naomba niishie hapo. Nimwache mikononi mwenu tuweze kumsaidia chochote kile ambacho tunaweza kumpa ili aweze kuhudumia watoto wake. Mimi ni Flora Lauwo kutoka Mwanza.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.